Serikali ya Tanzania imelifunga kanisa la Ufufuo na Uzima lililo chini ya Askofu Josephat Gwajima kwa kile walichokiita kutoa mahubiri yanayoleta chuki baina ya serikali na wananchi. Siku kadhaa zilizopita, Askofu Gwajima amekuwa mstari wa mbele kuongelea juu ya utekaji na kupotea kwa raia nchini Tanzania, jambo ambalo limesababisha kupigwa vita vikali na baadhi ya wanachama wa chama chake cha CCM. Humphrey Mgonja alifika eneo la kanisa hilo mapema leo na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ibada nje ya kanisa, huku kanisa likiwa limezingirwa na polisi waliobeba silaha. Taarifa za kufungwa kwa kanisa hili zilianza kusambaa jioni, huku waumini wakiendelea na ibada. Kisha polisi wakafika eneo hilo na kusitisha huduma zote zisiendelee.
Tumezungukwa hapa na polisi hapa, sijui wanataka kufanya nini, na maaskofu wamepata taharuki, wamekimbia usiku huu kutoka madhehebu mbalimbali kuja kuangalia ni nini kinaendelea kufanyika.
Eneo lote la kanisa limezungushiwa uzio wa utepe hivi sasa, na baadhi ya njia zimefungwa, hakuna kutoka wala kuingia. Eneo hili lilizoeleka kuwepo kwa watu wengi wakiwemo waumini pamoja na wafanyabiashara, lakini leo ni ukimya umetanda hapa. Baadhi ya waumini wako kwa mbali, wakiwa wamekusanyika mafungu kwa mafungu, hawajulikani kwamba wanaendelea na ibada au ni kipi kinaendelea katika eneo hilo. Haya yanajiri ikiwa ni siku kadhaa baada ya Askofu Gwajima kuita waandishi wa habari na kuongelea juu ya vitendo vinavyoendelea vya kutekwa na kupotea kwa raia.
Utekaji si utamaduni wetu wa Kitanzania na ni jambo ambalo halitakiwi kabisa kuwa entertained na mtu yoyote.
Kupitia kauli hiyo, mjadala uliibuka bungeni, wengi wakimnyooshea kidole Askofu Gwajima wakimwona kama msaliti.
Ameanza kutuchokonoa. Mimi nakiuliza chama changu, Chama cha Mapinduzi, huyu bwana ana kadi ya chama huyu. Hivi basi tukae tu na mtu kama huyu ambaye anatusumbua?
Kwenye mkutano mkuu wa CCM uliofanyika hivi karibuni, Rais Samia akagonga nyundo ya mwisho kutaka watu wenye tabia kama za Gwajima wasipitishwe kuelekea uchaguzi ujao.
Tusigwajimanize chama chetu, magwajima tuyaache nje.
Askofu Gwajima akajibu mapigo na kuapa kamwe hatorudi nyuma kuzungumzia pale anapoona haki za binadamu zinakanyagwa.
Kwenye hili swala sitayumba, sitabadilika, sitapunguza msimamo, tasimama nalo mpaka kuhakikisha kila aliyetekwa amejulikana amekwenda wapi, anafanya nini.
Barua aliyoandikiwa imeeleza chanzo cha kufungiwa kwa kanisa hilo ni mahubiri yanayoleta chuki kati ya serikali na wananchi, huku wapo wanaona Askofu Gwajima kusemea utekaji na kupotea kwa raia ni jambo la kiujasiri na kizalendo, lakini wapo wanaona ni kutapatapa kutokana na presha ya kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Humphrey Mgonja, BBC, Dar es Salaam.
Tusalie nchini Tanzania. Kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Jumanne Muliro ameiambia BBC kuwa wanaharakati kutoka Kenya na Uganda, Boniface Mwangi na Agatha Atuhaire, kama waliteswa basi waende kushtaki katika mahakama ama mamlaka husika. Wanaharakati hao wanasema waliteswa kingono na maafisa wa usalama wa Tanzania walipokuwa kizuizini mwezi Mei mwaka 2025. Wawili hao walikuwa wamewasili Dar es Salaam kuhudhuria kesi ya uhaini inayomkabili kiongozi wa upinzani Tundu Lissu. Muliro amezungumza hayo katika mahojiano na mwandishi wa BBC Munira Hussein.
Huo ni maoni yao, ni mtizamo wao. Kama wanachokisema ni hivyo, wa officiate kwenye mamlaka ya kuchunguza. Wangetekwa, yani mimi naiona ni kama ni mtizamo, ni maoni. Kama wangekuwepo, mimi ningehojiana nao nikawauliza wanasema nini, wanamaanisha nini, na maswali mengine mengi ambayo ningeweza kuwauliza.
Katika taarifa nyingine, watu wawili wamefariki baada ya mlipuko kutokea katika mji mkuu wa Uganda, Kampala, wakati nchi hiyo ikiungana kuadhimisha siku ya mashahidi wa Kikristo. Mamlaka nchini humo zimesema wawili hao ni washukiwa wa ugaidi. Ripoti kamili sasa na mwandishi wetu wa Kampala, Shuaib Ibrahim.
Mlipuko huo ulitokea karibu na moja ya makaburi ambapo maelfu ya waumini wa dini ya Kikristo walikuwa wamekusanyika kushiriki ibada ya kuwakumbuka mashahidi wa Uganda katika madhabahu ya kanisa Katoliki la Munyonyo viungani mwa mji wa Kampala.
Jeshi la Uganda UPDF limesema limewaangamiza magaidi wawili akiwemo mwanamke mmoja gaidi wa kujilipua. Wawili hao walikuwa wakisafiri kwenye pikipiki.
I was sweeping. I heard
Nilikuwa nafagia, ghafla nikasikia mlipuko mkubwa ulionishtua. Nilienda kuchungulia katika eneo la tukio. Awali nilidhani ulikuwa mlipuko wa gurudumu la gari, lakini nilipochungulia ulikuwa mlipuko wa bomu na watu tayari walikuwa wameanguka chini.
it was a bomb and people were already down.
Usalama umeimarishwa katika eneo la tukio huku maafisa wa usalama wakiwemo wale wa kitengo cha kukabiliana na vilipuzi wakipelekwa katika eneo hilo.
Kumekuwa na mlipuko hapa, lakini ujumbe muhimu zaidi kwa raia wetu ni kwamba wanapaswa kuwa watulivu. Tunashughulikia hali. Taasisi mbalimbali za ulinzi zimepiga doria pia hapa. Tuko hapa kuhakikisha kwamba uchunguzi wa kina unafanyika. Hadi sasa hakuna watu wa kawaida ambao walikuwa karibu wamejeruhiwa au kufariki, isipokuwa wale ambao walikuwa kwenye pikipiki.
Hakuna taarifa zaidi zilizotolewa kuhusu iwapo kuna kundi la kigaidi lililohusika. Hata hivyo, katika miaka ya hivi karibuni, Uganda imekumbwa na mashambulio ya mara kwa mara kutoka kwa makundi mbalimbali ikiwemo kundi la ADF lenye mafungamano na kundi la magaidi la Islamic State. Kundi la ADF lilitekeleza shambulio la bomu mjini Kampala na kusababisha vifo vya watu 7 mwaka 2021.
Wakati huo huo, mamilioni ya mahujaji kutoka nchini Uganda na nchi za kigeni wameshiriki katika misa ya kuwakumbuka mashahidi wa Uganda iliyofanyika leo katika eneo la Namugongo karibu na mji mkuu Kampala.
Wanaadhimisha miaka 140 tangu kuuawa kwa mashahidi 45 wa Uganda waliouawa kati ya miaka 1885 hadi mwaka 1887 kwa amri ya mfalme wa Buganda wakati huo, Kabaka Mwanga wa Pili, akiwatuhumu kwa kukataa kuachana na dini yao mpya.
The serious concern for the alarming rise in drug and substance abuse among our younger people.
Wasiwasi ni kuhusu utumiaji mkubwa wa bangi, pombe na madawa mengine ya kulevya unaendelea kuharibu maisha ya watu, kuvunja familia na kuongeza matatizo ya afya ya akili.
The rampant use of marijuana, tobacco, and other substances is destroying lives.
Tunatoa wito kwa wazazi wote, walimu, viongozi na viongozi wa dini kuchukua hatua.
We call upon all parents, teachers, rehabilitation for those affected.
Kama kanisa na serikali tunapaswa kutatua changamoto hii.
Let us join hands on this.
Inatubidi kuweka pamoja juhudi katika hili.
Together, we can reclaim our children and secure a brighter future for Uganda.
Pamoja tunaweza kuokoa watoto wetu na kujenga mustakabali mzuri wa Uganda.
Uganda huadhimisha siku ya mashahidi kila Juni tarehe 3 na maelfu ya watu hufanya safari ya hija kwa miguu. Shuaib Ibrahim, BBC, Kampala.
Matangazo haya yanapeperushwa na Star TV Tanzania, K24 TV nchini Kenya, pamoja na ukurasa wa Facebook na YouTube wa BBC Swahili. Pia ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi. Mtandao wetu ni bbc.com/Swahili.